Tumalize mwaka kwa amani, na pia tutaomba Mungu atupatie neema ya kuanza mwaka na amani. Kwa hiyo walio na Biblia tufungue Waebrania sura ya kwanza mstari wa 9. Waebrania sura ya kwanza mstari wa 9, neno la Mungu lasema, umependa haki, umechukia maasi. Kwa hiyo Mungu wako amekutia mafuta, mafuta ya shangwe kupita wenzio. Amina. Tuombe. Baba, uje kwa ajili ya neno, onekana na kutamalaki, shetani asipate nafasi, bali wewe ujitukuze katika yote, kwa utukufu wa jina la Yesu. Amen. Tumesoma Waebrania sura ya kwanza mstari wa 9. Neno la Mungu linasema umependa haki. Unaweza ukajiuliza swali, ni nani amependa haki? Ambaye anaambiwa hapa amependa haki ni wewe. Ambaye anaambiwa hapa anapenda haki ni mimi. Ambaye tunaambiwa hapa tumependa haki ni sisi. Jina la Bwana libarikiwe. Tumependa haki, umechukia maasi. Ina maana mtu akipenda haki anatakiwa achukie maasi. Haleluya. Vipi tunaweza tukaasi? Tunaweza tukaasi kwa njia ya kutenda dhambi. Tunapotenda dhambi tunamwasi Mungu. Haleluya. Kwa hiyo tumependa haki, ina maana tumekubali wokovu, na tumechukia maasi, ina maana tunakataa kutenda dhambi. Na baada ya kufanya hiyo hatua, Biblia inasema kwa hiyo Mungu wako amekutia mafuta, mafuta ya shangwe kupita wenziwe. Kwa hiyo wote wanaopenda haki ya Mungu na kuchukia maasi, kitu cha kwanza wanatiwa mafuta, mafuta ya shangwe kupita watu wengine wote. Jina la Bwana libarikiwe. Mafuta ambayo inaongelewa hapa sio mafuta ile ya Tenclair, Isamax Clair. Ni mafuta ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ukitiwa Roho Mtakatifu ndani yako, ukichukia maasi na kupenda mema, Mungu atakupaka mafuta. Na hiyo mafuta ambapo ni Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu akiwa ndani yako utachukia maasi. Haleluya. Haleluya. Biblia inamalizia kusema ya kwamba mafuta ya shangwe kupita wenzio. Ina maana mtu ambaye anaokoka anaonekana tukiwa ndani ya ibada. Kuna watu hata wimbo ukolee kiasi gani hawezi akasimama, ana mafuta ya shangwe ndani yake. Bwana tuhurumie sana. Unakuta mtu anaingia ibada, wimbo unaanza mwanzo hadi mwisho yuko chini tu. Kinachofanya mtu afurahi asimame ni mafuta ya shangwe yanachemuka ndani ya mtu. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo tunapochukia maasi, Mungu anatupaka mafuta ya shangwe. Ndio maana unakuta waimbaji, watu wanaimba, mtu anajazwa ni shangwe. Haleluya. Mtu anafurahia, anaona kwamba anapoimba mawazo yake yanapoelekea kwa Mungu, anaona kama anamfesi Mungu, kama anaonana na Mungu ana kwa ana. Haleluya. Lakini mtu ambaye haelekezi mawazo yake kwa Mungu ibadani, huwa anafikiria vitu ambavyo ameviacha nyumbani. Labda hata siku zima jiko, labda nitaenda kufua baadaye, labda kile kitu kitatembeaje. Ina maana hayuko connected na Mungu, yuko disconnected. Kwa hiyo wale watu walio connected na Mungu lazima wasimame, lazima wapige makofi, lazima waimbe kwa shangwe na vigelegele, lazima wafurahie wokovu wao. Jina la Bwana libarikiwe. Neno letu la siku ya leo tutazungumza furaha ya wokovu. Sema furaha ya wokovu. Mwimbaji mmoja anaimba hivi: waliokombolewa waimba juu, wakisujudu mbele zake Mungu, huzuni na tabu za kidunia Bwana amewaondolea zote, wanamwimbia.
Mwana mwimbia mwana kondoo aliyekufa, Bwana wa milele, ajuaye ameyashinda mauti. Haleluya. Wimbo unaanzaje? Waliofanya nini? Wanafanya nini? Sasa wasiokombolewa ina maana hawaimbi. Bwana Yesu atusaidie sana. Wanaokombolewa wanaimba, wanamwimbia. Wimbo wa wokovu namba 250 inasema, ikawa siku kubwa kwangu aliponiokoa Yesu, roho yangu umsifu Mwokozi wangu siku sikukuu, sikukuu, sikukuu aliponiokoa na kwa neema nao akaondoa dhambi zangu. Sikukuu, sikukuu aliponiokoa. Haleluya. Watu waliookolewa wana sikukuu katika mioyo yao. Watu waliokombolewa na Yesu lazima wasimame wamtukuze Mungu. Watu waliokombolewa lazima waonyeshe kwamba wao ni watu wa Mungu. Wana kila sababu ya kusifu Mungu. Wana kila sababu ya kusimama kwa ujasiri kwa sababu wamefurahia wokovu, wamefurahia ukombozi wao. Haleluya. Ukitembelea watu walioko magerezani, hakuna ambaye anaweza kutabasamu. Jaribu kutembelea wafungwa, utakuta kila mtu uso wake umekunjamana, analala vibaya, anakula vibaya, anatumikishwa vibaya, anapigwa vibaya, anasemwa vibaya, anatumiwa vibaya. Lakini sisi tuko huru. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Mwambie aliye karibu yako, usio kama mfungwa kanisani. Furahia wokovu yako. Ni muda wa kumsifu Mungu. Haleluya. Alafu ninampenda sana Daudi. Tukisoma ile Zaburi ya 119 mstari wa 11 anasema hivi: moyoni mwangu nimeyaweka maneno yako, nisije nikakutenda dhambi. Jina la Bwana libarikiwe. Tukiweka maneno ya Mungu katika mioyo yetu, tutakuwa na hofu ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Sema amen. Zaburi inaimba, inasema, moyoni mwangu nimeyaweka maneno yako, nisije nikakutenda dhambi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Neno la Mungu likae kwa wingi ndani ya nafsi zetu. Neno la Mungu likae kwa wingi mioyoni mwetu, ili tujiepushe na madhara mengine. Haleluya. Tunapotenda dhambi tunapungukiwa na neno la Mungu ndani yetu. Kwa hiyo neno la Mungu linatuongoza pale tunapokosea, linatushauri kusema kwamba hapa umekosea. Maandiko hayajasema hivi, hapa huko kinyume. Ndio maana shetani kuja kumshawishi Yesu alitumia neno, akasema imeandikwa, jitupe, Mungu ataagiza malaika wake wakulinde usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Haleluya. Yesu pia akamwambia imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo neno likikumbana na neno litakuwa ni neno. Kwa hiyo hatuna nguvu ya kushinda shetani kwa maneno ikiwa hatuna neno la Mungu ndani yetu. Kitu cha kwanza lazima tuweke neno la Mungu kwa wingi katika mioyo yetu, ndipo tutakuwa washindi dhidi ya kushinda. Haleluya. Biblia inasema kwamba sisi si washindi tu, bali sisi ni washindi zaidi ya washindi. Haleluya. Watu tumesikia shuhuda hapa, tunasema ya kwamba ni mengi yaliandaliwa katika mkutano huu, lakini shetani ameshindwa. Kwa sababu gani? Walio ndani ya Yesu ni washindi zaidi ya Yesu mwenyewe. Kuzaliwa ilikuwa ni kasheshe. Herode alijiinua amuue, lakini akashindwa. Haleluya. Kila kitu cha Mungu huwa kiko special.
Mungu hapanaji feki. Kila kitu chake kinakuwa kiko original. Haleluya. Fotokopi zote ziko kwa shetani. Shetani anaweza kukupatia baraka na nyuma ya baraka kutakuwa mateso. Utasifika, lakini mwisho wako atakuonyesha kwamba ulikuwa mtu wake, atakuaibisha. Bwana Yesu atusaidie sana. Tusizitake baraka za shetani, tuzitake baraka za Mungu. Rizika na ile kidogo ulionayo. Jina la Bwana libarikiwe. Kumbuka topic yetu ni furaha ya wokovu. Tunapokuwa tunamtumikia Mungu, lazima tuonyeshe kwamba tunafurahia wokovu wetu. Ndio maana kazi ya Mungu inafanywa kwa moyo, bila kusukuma mtu wala kumbembeleza. Kwa sababu gani? Huyo mtu ambaye anakubali kumtumikia Mungu ndani ya moyo wake, kitu cha kwanza anatakiwa kuwa na furaha ya wokovu. Afurahie wokovu wake. Ukifurahia wokovu wako utaangalia gazi ina gharama gani. Haleluya. Utaona ninafanya kwa utukufu wa Mungu. Ibrahimu aliambiwa atoe mwanaye Isaka kwenye mlima wa Moria. Wanaenda, wako njiani, Isaka akaona mashaka. Huyu baba anaenda kutoa kafara. Sasa mbona sioni kondoo? Mimi nahisi kwamba Isaka alishakia huyu baba anaenda kunitoa kafara. Kwa sababu alimuuliza baba, baba, hivi kondoo wa kafara yuko wapi? Jina la Bwana libarikiwe. Lakini Ibrahimu alijua anaenda kumtoa Isaka. Lakini akajibu kwa imani lisilokuwa na mashaka. Jina la Bwana libarikiwe. Alimjibuje mwanae? Akasema kwamba Mungu atajipatia. Jina la Bwana libarikiwe. Sema Mungu atajipatia. Na walipofika pale, Mungu naye akapima imani la Ibrahimu. Akakawiza kuleta kondoo. Sasa Ibrahimu muda wa kutoa kafara umewadia. Akaamua achukue Isaka amweke juu ya madhabahu. Na ni mtoto wake wa pekee. Alikuwa amezaa mtoto huyo huyo mmoja tu. Alafu amchinje, uchukue kisu uchinje mtoto wako kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Nani anaweza? Kwanza mtoto wako akichelewa kukua anakataza kwaye. Sasa utawezaje kumtoa mtoto wako kafara? Wewe ambao unakataza mtoto wako asiimbe kwaya. Kwaya gani hiyo? Sasa wenzetu walitoa mtoto kafara, kuchukua kisu achinje kwa ajili ya imani. Wewe unafikiri ni kitu rahisi kuwa Mkristo? Haleluya. Na alipochukua kisu ili amchinje mwana, ndipo akasikia sauti, Ibrahimu, Ibrahimu, imani lako ni kubwa. Angalia mkono wako wa kulia, kondoo amenaswa kwa pembe zake kwenye kichaka. Mchukue huyo kondoo ukamtie kuwa sadaka ya kuteketezwa badala ya Isaka mwanao. Jina la Bwana libarikiwe. Sema amen. Isaka akaangalia, kweli kondoo dume amenaswa kwa kichaka. Akachukua yule kondoo akamshusha Isaka kwenye madhabahu. Isaka alishakuwa hoi. Na Isaka naye ni mtoto mpole, alikuwa amekubali. Alikuwa ameshaelekeza tu shingo, baba chinja. Lakini watoto wa leo isingekuwa ngumi hapo hapo kwenda mbele. Jina la Bwana libarikiwe. Dalili za kutii. Mtu anatii hata anaonyeshwa kisu. Lakini wewe mama yako angala na kukaribia kwa kosa moja, ushaongea maneno kumi. Umekosa, unaonyeshwa kile ambacho umekifanya umekosea. Hebu fikiria Isaka anawekwa kwenye madhabahu, kisu kinawekwa shingoni, hajafanya lolote, hajafurukuta, hajajibu baba yake. Jina la Bwana libarikiwe. Ni vibaya sana unapokuwa unaonywa uanze kujibu maneno maovu. Sikiliza unaonywa nini na ushike yale maonyo ambayo unapewa na wazazi. Jina la Bwana libarikiwe. Sio ukosee afu uanze nilipitia kule. Wewe mama nikifanya hivi. Maneno mangapi wewe mtoto? Mama anakushauri anataka urekebike uwe mtoto mzuri.
Kwa sababu maisha mazuri ni faida yako mwenyewe pamoja na mume wako, pamoja na mke wako na watoto wako. Lakini unapokuwa unaonywa unaongea maneno mengi. Kumbuka mtoto Isaka alitulia. Haya yote Ibrahim alifanya kwa sababu alikuwa na furaha ya wokovu. Jina la Bwana libarikiwe. Tukiwa na furaha ya wokovu ndani yetu tunafanya vitu ambavyo hatuwezi tukavifanya. Haleluya. Nimeona hapa kwenye harambee kuna watu wamefanya vitu vya maajabu na wengine kuona vitu vinapunguka licha kwamba alitoa anaongeza ongeza tu. Jina la Bwana libarikiwe. Hiyo ndiyo furaha ya wokovu. Lakini wale ambao hawana furaha ya wokovu walitoa wakaanza kuogopa, wengine hawakutimiza. Bwana Yesu atuhurumie sana. Hawana furaha ya wokovu ndani yao. Furaha ya wokovu ndiyo inatupatia connection na Mungu. Tukifurahia wokovu tutakuwa connected na Mungu. Tutaona uwepo wa Mungu, tutaongea na Mungu, tutasikia mausia kutoka kwa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Wafilipi sura ya 4 mstari wa 4, neno la Mungu linasema, Wafilipi 4:4, furahini siku zote katika Bwana. Tena anasema furahini. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo Wakristo ni watu wenye furaha siku zote, na tunahimizwa kufurahi siku baada ya siku. Jina la Bwana libarikiwe. Wapendwa, kama umekosa furaha ya wokovu, kuanzia leo tafuta furaha ya wokovu. Furaha ya wokovu itakufanya ujitume kwa kazi ya Mungu. Furaha ya wokovu itakufanya uinuliwe. Biblia inasema ya kwamba watu wamechukia mabaya, wamependa mema. Na baada ya kupenda mema, Mungu amewapaka mafuta, mafuta ya shangwe. Mafuta ina kazi nyingi sana katika historia ya Biblia. Kila kitu, kila huduma lazima iwekwe wakfu. Kama uko mtumishi na hujawekwa wakfu, uko kasoro. Uko mtumishi kasoro. Watumishi wote kuanzia Agano la Kale waliwekwa wakfu. Watumishi wote kuanzia Agano Jipya waliwekwa wakfu. Lazima watumishi wawekwe wakfu. Na ndio maana hata katika tunaponunua vyombo hata hivi, kabla vijafanya kazi lazima viwekwe wakfu. Kwa hiyo kama haujawekwa wakfu, uko mtumishi kasoro. Haleluya. Kule kuwekwa wakfu ndiko kupakwa mafuta. Na yale mafuta utakapokuwa unayopakwa ni mafuta yanaitwa mafuta ya shangwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna mtu unaweza kusikia anaimba na ukasikia kuna kitu kinakugusa katika moyo wako. Ina maana sauti yake, maneno ya wimbo wake yana mafuta. Haleluya. Na yale mafuta yanagusa moyo wako, ndipo unapokea furaha ya wokovu. Unaanza kuimba, unashangilia, watu wanaruka, vitenge vinadondoka, wengine mikaba inafunguka. Ni kwa sababu gani? Wako na furaha ya wokovu ndani yao. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu atukuzwe sana. Mpendwa, tuitafute furaha ya wokovu. Tukiwa na furaha ya wokovu ndani yetu, tutakuwa tunafanya ibada lenye kumpendeza Mungu siku zote. Ibada zetu mara nyingi huwa ziko live, zinarekodiwa. Jaribu kujiangalia kwenye video. Unaimbaje wewe kanisani? Unajipangaje kanisani? Sio tu kujiangalia, jioji ukoje. Tunapokuja kusali tunatarajia kupokea baraka kutoka kwa Mungu. Na baraka haziwezi kukukuta huko chini. Hapana. Kumbuka historia la birika la Bethsaida. Hakuna mzembe alipona pale. Walipona wenye nguvu. Watu walikuwa wanasukumana pale ili afike wa kwanza, malaika atakapotibua maji apate hata toni moja la maji. Hakuna mzembe aliyepona. Kuna watu walikaa miaka 30 wako pale hadi Yesu alipofika. Watu walipeleka magodoro, maisha yao yakawa ni ya pale siku zote. Wanatafuta uponyaji, wanatafuta wokovu. Wokovu haupatikani lele maa, unapatikana kwa gharama.
Tunachezea wokovu kwa sababu Yesu Kristo alikubali kufanya gharama. Alikubali kufa, alikubali kuteswa, alikubali kuuliwa, alikubali kuziakiwa, alikubali kudharauliwa na kuonewa, ili mradi wewe upate heshima. Jina la Bwana libarikiwe. Mwambie aliye karibu yako, wokovu ni wa gharama. Wokovu haupatikani kwa bure. Ili uokoke lazima ufanye gharama. Yesu amekuta mtu pale ana miaka. Yesu anamuuliza, nikufanyie nini? Anaanza masababu. Yeye amekuwa pale anatafuta uponyaji. Yesu anamuuliza, nikufanyie nini? Mimi sina ndugu hapa. Malaika akifika waliona ndugu zao ndo wanapelekwa, mimi sina mtu wa kunipeleka hapa. Swali, wataka nikufanyie nini? Simple question. Kuna watu hapa ili afanye jambo lazima ajieleze sana. Inakusaidia nini? Fanya hiki. Oh, mie wewe ndio unajua kujieleza sana. Kumbuka swali ilikuwa unataka nikusaidie nini? Hata Yesu alimshangaa. Haleluya. Mwangalie jirani yako. Angalia jirani yako. Muulize, wewe ni mtu wa masababu kwa kazi ya Mungu? Kuna watu hapa ukimwambia fanya hiki, ujipange. Ujipange kwa kujieleza. Sijue mimi hivi, nimeamukiwa hivi, ninapanga hivi, sijue gari hivi, sijue. Swali ni fupi tu na jibu liwe fupi. Twende kwenye pointi. Wataka nikufanyie nini? Sina ndugu. Ndio jibu la swali hilo. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo kuna mambo mengine yanachelewa kwa sababu ya kutaka sana masababu katika maisha yetu. Lakini Mungu ametuita, anataka atupake mafuta ya shangwe ili tuwe na furaha ya wokovu. Tusimame. Bwana Yesu atakuja kutoka mbinguni, atawakusanya wote walio kama nyota, kama nyota za mbingu, watu wake katika mataji yake kuwa sifa kama nyota, kama nyota za mbingu. Mwambie Yesu akupe furaha ya wokovu. Mwalike Yesu akupe furaha ya wokovu katika nafsi yako, kwa sababu wokovu ni yako mwenyewe. Wokovu sio ya kuchangia, ni yako mwenyewe. Anza kutafuta uso wa Mungu kuanzia sasa. Hata watu kuwa wote walio watakuwa tunu yake milele, kama nyota za mbingu, watu wake watang'aa katika mataji yake kuwa sifa ya Yesu. Na watoto watakuwa pamoja na Yesu, watang'aa, watang'aa kama lulu nyumbani, kama nyota, kama nyota Watang'aa katika taji yake kuwa sifa ya Yesu. Atawakusanya wote walio watakuwa tunu yake milele mbinguni. Kama nyota, kama nyota, watu wake watang'aa katika taji yake kuwa sifa ya Tuombe Mungu na ujiombee mwenyewe. Baba, katika jina la Yesu, ninasimama juu ya madhabahu haya, ninanyoosha mikono yangu juu ya kondoo hizi ambazo ulinipa. Baba, ninawatamkia baraka, ninawatamkia amani, ninawatamkia neema, ninawatamkia nguvu mpya za kuanza mwaka mpya wakiwa pamoja na wewe. Kila miinuko ya shetani ninakanyaga katika jina la Yesu. Ninawaombea nguvu mpya, ninawaombea amani yako, ninawaombea Kristo wapake mafuta ya shangwe ili wapate kufurahia wokovu wao. Baba, kila aliyenong'onea, kila aliyekuwa na hali isitofahamu apate kukumbana na wewe. Damu yako na neema yako ya Golgotha ikaonekane kwa ajili ya wana wako wa kike na wa kiume, uonekane kwa ajili ya wote walio wagonjwa, wafunguliwe na wewe, wenye shida mbalimbali wapate majibu. Ninakanyaga nguvu za miinuko ya mashetani, ninapinga kila ila ya shetani ibilisi katika jina la Yesu. Acha Roho Mtakatifu wako afanye kazi, wapokee nguvu mpya, wapokee Roho Mtakatifu, wapokee mafuta, wapokee upako katika jina la Yesu. Onekana, tawala, tukuka, jidhihirishe. Shetani na mashetani washindwe, wakome, mapepo katikati yao yaruke, walio na majini, waliopakaliwa na mikuli, walio na balaa, walio na nuksa, walio na mikosi wafunguliwe katika jina la Yesu. Na kanyaga, na kemea, toka, toka shetani katika jina la Yesu. Achia Roho Mtakatifu katikati ya wana wako, kila mmoja ajisi ya kwamba amepokea, kila mmoja ajisi ya kwamba amefunguliwa, kila mmoja ajisi ya kwamba amekirimiwa. Ongea na wana wako, sema na wana wako, wajaze nguvu, waliopungukiwa uwainue, waliochoka na safari uwahimize, waanze mwanzo wa mwaka pamoja na wewe wakiwa na nguvu mpya, wakiwa na ari mpya, wakiwa na kasi mpya kupitia jina la Yesu Kristo. Baba, ondoa maneno ya masababu mioyoni mwetu, tukutumikie, tufurahie, kwani umetupaka mafuta ya shangwe. Baba, tuna kila sababu ya kuzipenda kazi zako, ya kuzipenda huduma zako. Onekana ndani yetu, tukuka Mungu mzima. Tuna matumaini ya kwamba tuombapo unasikia, kwani wewe ni yote juu ya yote. Kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo, ninatangaza mwaka huu unaokuja uwe mwaka wa amani, uwe mwaka wa baraka, uwe mwaka wa mafanikio katika waumini wote wa kanisa hili. Waliokosa ajira wapate ajira, waliokosa watoto wapate watoto, walio wadhaifu wapone katika jina la Yesu. Wote wanaokuwa na mahitaji upate kuwajibu. Baba, uonekane, uwe jibu. Kubali kufungua mbingu. Umetuambia kwamba umetupatia funguo za mamlaka. Lolote litakalolifunga duniani litakuwa limefungwa na mbinguni, litakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa na mbinguni. Kubali kufungua mbingu kwa ajili ya kanisa mzima. Watu wote wapokee baraka zako, amani yako itande, neema yako iwafunike wote, damu yako Kristo ikaonekane. Ninanyunyiza damu yako juu ya kanisa nzima, wapake mafuta mabichi. Shetani anyamaze kimya na kutulia katika jina la Yesu Kristo. Acha Roho Mtakatifu afanye kazi ndani ya kanisa. Asante kwa sababu kuomba ni kwetu sisi na kutimiza ni kwako. Kwa Kristo Bwana wetu tunaomba kwa imani. Amen. Na hilo ndilo neno la Bwana.